Wafugaji kwenye nchi yetu tunawashauri waanze kufikiria kufuga kibiashara. Kufuga kama ilivyokuwa babu wa mababu wa mababu mpaka mnaendelea hivyo mpaka kizazi kingine, inaanza kupitwa na wakati. Faida yake kubwa hatuioni kwa sababu ya kung'ang'ania ufugaji ule wa kiasili. Kwa hiyo waanze kufuga kibiashara na kuona kwamba wao ni matajiri katika nchi hii, wanaweza kachangia kipato kikubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo mageuzi ya namna hii ndio tunayotaka yafanyike kwa wafugaji wetu ambao kazi yao ni kuzunguka nchi nzima. Wawe na maeneo wamekaa, wanafanya shughuli zao, shughuli za kitaalamu zinapatikana kwa urahisi kwa sababu wako mahali ambapo panaweza kufikika, lakini wataongeza tija pia.
Hili ambalo ni la muhimu pia, ana uhitaji mkubwa wa soya ambao at the moment still bado unaitoa Zambia, anaitoa Zambia.
Nanunua Zambia, yes.
So we thought kwamba hiyo ni opportunity kwa farmers wetu. Tuna orodha ya farmers ambao tayari wako tayari kuingia kwenye huu mpango ili walime under his guidance na watamuuzia yeye. Kuna mahindi anayehitaji na kuna soya pia
Hata alfalfa kuna majani, na sisi tuko tayari kama nilimwambia Mheshimiwa Waziri, hata kama kuna vijana ambao wanajifunza mambo ya uvet, sawa, waje hapa, sisi tunaye daktari mzuri, tukawapa training wakapata ile manake ujuzi huu, alafu na wao wakaenda wakawafundisha na wengine at our own cost bila ya malipo yote.
anahitaji. Yes.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.